Kama Coast walibadilisha mfumo ule wanaocheza chini, walibadilisha kwa wanapiga mipira mirefu, na ukishacheza hivyo ina maana Yanga pia umewaweka kwenye wakati mzuri, na ndio maana huwa muda mwingi walikuwa wanakimbizwa, walijaribu kudefense dakika kadhaa, lakini walikuja kuruhusu goli dakika kama ya 30 na kitu hivi na kumruhusu Mayele kuweka goli. Ina maana Coast walishindwa kujaribu kuwaheshimu Yanga, walitaka kupishana nao na kilichokiwakuta ndo kama hicho. Yeah.
Ushindi ambao wameupata Yanga leo na kila ulivyoangalia soka ambalo limepigwa hapo ndani, ukijiangalia na wewe mwenyewe, nafasi unaona unayo kweli mnyama?
Nafasi ya vipi? Kwamba kurudi kwenye nafasi yangu? Mimi nitarudi na nitapata nafasi yangu, nitakuwa namba moja na vile vile nitachukua ubingwa. Kwa sababu mpira huu wanaocheza Yanga najua ni mpira wa mipango. Kwa sababu nikiwaangalia refari ameshindwa kuwapa penalty Coast. Ya kuna muda mwingi walikuwa mwamuzi alikuwa hawatendei haki. Kuna mipira mingi ambayo Coast walikuwa wanacheza wana faulu nyingi, lakini mwisho wa siku ni mpira, Yanga wamepata pointi 3 hivyo, lakini Yanga wamejitahidi katika kufocus game ya leo, wamepata matokeo.
Wamejitahidi kwenye mechi ya leo, wamepata matokeo. Unahisi Coast walifeli wapi?
Ya narudi nyuma kukwambia kwamba Coast walishindwa kuwaheshimu Yanga. Kwa sababu unapocheza kuwapishana na Yanga, ina maana Yanga wana wachezaji quality. Kwa mchezaji mmoja mmoja hawakosti bado. Kwa hiyo waliangalia kitu ambacho walikifanya Nabi. Kuna wachezaji ambao walikuwa hawaanzishi mara kwa mara. Mfano kama Faridi leo amekwenda kuanza na muona nani yule fullback wao wa kushoto, ukimuona Lomalisa anaanza kwenye game, ujue ni mfumo wa kocha kwenda kushambulia mwanzo mwisho. Na kwa makusudi leo amemwanzisha Mwamnyeto kwa sababu Mwamnyeto ametoka kwenye ile timu, anafahamu mifumo misingi ya Coast. Kwa hiyo amemwanzisha makusudi kumwanzisha na Dickson akamwacha nje. Kwa hiyo ni makusudi kabisa kocha alianzisha hivyo kwa kujua plani hizi lazima Coast atakuja kuingia nayo, kwamba alijua kabisa kwamba wata defense na mimi moja kwa moja niende kuwapush. Na ndivyo ilivyokuwa. Coast nao wakashindwa kuwaheshimu Yanga, wakapishana nao. Hicho ndicho kilichowakuta.
Wanasimba wa kila ukiangalia Yanga hii ya sasa hivi, unahisi nafasi unayo kwenda kutoa ubingwa kweli msimu huu?
Bila shida, bila shida, kwa sababu kesho kutwa tarehe 25 naomba utanitafuta. Wewe unafikiri una namba yangu, utanitafuta. Kitakachokuja kutokea, kuna picha halisi ya hii ligi utaanza kuiona baada ya game hiyo ya Yanga na game yetu, si Mungu akitujalia Januari. Utakuja kuniambia, namba yangu unayo. Yanga kwa sasa hivi siwezi kusema kwamba na drop na waheshimu Yanga, wana wachezaji ambao wana quality, lakini sio kwa Simba. Sijui unanielewa? Yaani kama tukiamua kucheza mpira Yanga bado, kwa sababu sisi tuna viungo wengi na kama hivi unavyoona mashine zinakuja, kwa tunakwenda kuimarisha kiungo ili timu ni kiungo. Kiungo ndio uhai wa timu. Tukiimarisha kiungo ina maana tunaweza tukacheza vyovyote vile unavyotaka. Mipira una supply kokote kama kawaida. Mimi naamini kabisa Yanga ana game kama 3. Atakwenda kufeli 2, 1 atasare. Sijui unanielewa? Hizo pointi 4 wao wanavyopiga kelele, tutakuja hapa Januari, tutakuja kutafutana. Yeah.
Fiston Mayele mabao 13, amezidi kuongeza gepo zidi yake na Moses Phiri. Hii unaizungumzaje mwana Simba?
Of course unapozungumzia striker ambaye anajua majukumu, mimi namrespect sana Mayele. Siwezi kusema kwa sababu mimi ni Simba nisiongee football. Naongea mpira kwa kile kitu ambacho mpira ni kitu ambacho kinaonekana wazi, kitu gani Mayele anakifanya kwenye pitch. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi namkubali anapofanya kazi yake, anatimiza wajibu wake na anafanya kazi katika magoli yake, kwanza katika mazingira magumu. Angalia lile goli alilokwenda, amepiga nguzo ya juu, mpira ukarudi pale ulipokuwepo, akaenda akapiga rebound. Lighting ilikuwa ni striker mwingine ile kwenye ile position angekuwa tayari keshahama, na kile ambacho amekifanya labda asingeweza kukifanya. Kwa hiyo mimi namsifu. Na unapoweza kumcompare Mayele na Face nani Moses Phiri, ujue Moses Phiri sio striker halisia. Sijui unaelewa? Anakuja mtu pale kusimama. Kwa hiyo yule mtu anasafa, anakwenda kulia, anakwenda kushoto. Mayele anasimama. Kwa hiyo yule pale ni striker kivuli tu. Kwa hiyo ina maana majukumu yake anayafanya tofauti, yani anakupa package nzima feel. Sijui unaelewa? Mimi namheshimu Mayele, ni striker ambaye anajua majukumu yake na anawapa kile kitu ambacho ana uwezo nacho, ndo kile pale anachokifanya. Lakini ukimcompare mtu anaitwa Moses Phiri, Moses Phiri ni mtu mwingine, kwamba anakupa package nzima. Anaweza akakupa matokeo akiwa anatokea kushoto, akiwa anatokea kulia, na pia kwa katikati anakupa vitu.
Kwa hiyo hawa watu ni watu wawili tofauti, ila unaweza ukawaweka wakati mmoja. Ndio iko hivyo.
Umeutizama mchezo wa Young Africans. Yanga amekuwa mbabe mara nyingi pale anapocheza na Azam. Wewe ni shabiki kindakindaki wa Simba, lakini umekuwa ukizungumza mara nyingi kimpira zaidi. Yanga inaenda kukutana na Azam ambayo kwako ilikuwa ni mwiba. Unafikiri anakwenda kuangusha alama kama ulivyoangusha wewe, ama Yanga bado ni bora kwenye vilabu vya ligi kuu Tanzania bara kwa sasa hivi?
Mimi wanapokutana Yanga na Azam huwa panapigika mpira wa kiufundi mzuri. Tumeangalia game ya kwanza, Yanga ndo amekwenda kuchomoa goli. Ya, ina maana kwamba ile game ilikuwa iko 50-50. Mwisho wa siku, japo refari ni binadamu naye alionyesha madhaifu yake, makosa kibinadamu yalisababisha kuwabeba Yanga, mpira uliokuwa umetoka na ni yule fullback wao Monalisa akaenda kuutoa nje akauingiza Monalisa.
Nani?
Sijui fullback ya kushoto ya Yanga anaitwa Monalisa, mimi sijui jina lake vizuri, lakini najua kabisa ni Joyce, sijui Monalisa hivyo.
Monalisa mchezaji gani bwana huyo?
Watanisamee kama nalikosea katika kulitaja. Kwa hiyo ina maana tukiongea kiufundi zaidi, mpaka sasa hivi hatujajua ile game inachezewa wapi kwanza. Ina maana hao jamaa wameficha. Yaani wenye fursa hiyo ya kuchagua uwanja ni Azam, huwa wanaotumia sana Benjamin kama uwanja wake kulingana na mapato, lakini vile vile anao uwezo pia kuupeleka kwake kulingana na yeye mwenyewe akiangalia kwamba uwanja wangu ni mdogo, nikiwaita Yanga kama Yanga wako nyumbani. Kwa hiyo akiangalia fursa ya gate collection anaweza akaja hapa kwamba watu wengi wapate fursa, ukizingatia ni siku ya Christmas. Kwa hiyo mimi nahisi kwa asilimia 75 80 hii game itapigwa hapa. Kwa hiyo game ikipigwa hapa bado game ni ngumu. Kiufundi zaidi hii game mimi naamini kabisa itaamuliwa katikati ya uwanja. Atakayeweza kumiliki kiungo atakwenda kupata matokeo. Mimi naamini hivyo.
Umemzungumzia Joyce Lomalisa. Wakati anawasili Tanzania, wengi mlisema kwamba sio yule ambaye nyie mnamfahamu, na mechi za awali mlisema kwamba Yanga amepigwa. Lomalisa leo amecheza mpira, umeuona, wengi walikuwa wanashangilia tachi zake anavyofanya mikimbio yake. Kwa kweli Joyce Lomalisa amekuwa ni mchezaji wa aina gani?
Mimi kusema kweli ni muumini wa kuwa na subira. Kwa sababu hata Waislamu wanaambiwa kwamba subira, mwenye subira yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Inna Allah ina masabirina. Kwa sababu na napozungumzia wakati anakuja kweli kuna watu wakasema kwamba Yanga wamepigwa. Lakini sasa hivi anaanza kuingia kwenye mfumo. Unajua kila mtu kwanza kuna hali ya hewa, timu alokuja ni ngeni, mifumo nayo ni migeni. Kwa hiyo lazima mtu anapokuwa anaanza anaingia kwa taratibu. Hata Kisinda unajua alipotoka Berkane kuja kutoka Yanga kwenda Berkane, yule Kisinda ambaye tunamjua sisi wa mwanzo sio huyu. Kwa hiyo ina maana hata huyu pia atakuja kuingia taratibu taratibu, na sasa hivi anafanya vitu vya ajabu na kila mtu anakubali mfumo. Kwa sababu Yanga unapomuona anaanza yule fullback wao wa kushoto Monalisa, ni moja kwa moja kabisa kocha anakuwa na plani yake ya kwenda kushambulia. Sasa unapomuona yule anaanzishwa, basi ujue kabisa mfumo wa kocha, maana yule ni mvivu sana kurudi. Anapokwenda amekwenda, kurudi anakuwa anachelewa, tofauti labda na Shabani. Ushanielewa? Na Kibwana kwa mfano, sijui maana sielewi hata wanavyocheza pale. Sometime huku anakaa Shabani, huku anakaa Kibwana, hata sielewi. Ushaona? Lakini kwa jinsi anavyocheza naona kabisa huwa anachelewa. Lakini kwa sasa hivi anawapa Yanga kitu, anawaofa vizuri tu, timu inapata matokeo, na unaona kwa asilimia kubwa yeye kila mechi mimi naona kwamba anacheza vizuri na yeye ndo anakuwa anachangia asilimia 40 kuipa Yanga matokeo.
Sawa.
Yeah.
Simba mna Mohamed Hussein Tshabalala, Young Africans wana Joyce Lomalisa Mutambala. Kwako wewe, kulingana na tathmini yako ya haraka haraka katika mechi tatu zilizopita nyuma, nani kwako ni bora?
Achana na yule mtu baba. Achana na yule mtu. Ile ni fullback namba 3 Tanzania.
Sawa.
Bado huwezi kukompea na mtu yoyote.
Tunazungumzia mechi tatu zilizopita, tuzungumzie katika misimu kadhaa iliyopita. Kwa sasa tumemwona Joyce Lomalisa ameanza kumaintain kiwango chake katika mechi tatu zilizopita.